Una magari ya kutembelea 10 umeweka huko uani, hivi unafikiri kwamba ziko vizuri? Na yale magari huwezi kuyatembelea yote. Ni afadhali mara 10 ungenunua daladala tukapanda tukalipa nini nauli. Sema amen. Hepi, mbona hujasimama kukusalimia? Unajua nimejua na kuona hapo. Hebu nipungie mimi mwenyewe tu mkono. Hebu simama tupungiane. Simama tupungiane tu mkono. Kumbe umekuwa ni dada mzima wakati ulikuwa unasoma chekechea kwa mama. Umetujia na dhahabu kutoka Geita. Maana hatutaki maskini, sitaki kuongoza watu maskini. Amen. Sasa sikilize kwamba Mungu Sulemani katika vitu alivyomwomba Mungu, sikilize, anasema usinipe utajiri ulio kisiri kiwango cha juu, wala usinipe umaskini ulio kiwango cha chini. Vyote hivyo kwangu itakuwa sio vizuri. Na ukumbuke Sulemani alipomwomba Mungu, Mungu alipoingia usiku alimwambia omba utakalo, maana utachukua nafasi ya baba yako Daudi. Akasema mimi naomba unipe hekima na maarifa, nijue kuingia na kutoka kwa watu hao. Lakini Mungu akamwambia hayo nimekupa. Lakini kumbe Sulemani alikuwa hajajiandaa kwa hayo mengine Mungu anayompa. Naomba unisikilize vizuri. Kwa hayo mengine Mungu anayompa Sulemani alikuwa hana maandalizi ya kwamba anaweza kuyashinda. Badala ya kuyashinda yakamshinda yeye. Tumesoma tukaona kwamba Sulemani akapewa hekima na maarifa. Hakuna mtu yeyote atakayekuwa na hekima ya Sulemani. Hakuna mtu atakayekuwa na hekima na maarifa ya Sulemani. Ndio maana kile kitabu cha Mithali ni hekima zake anazoziandika kati ya baba na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona katika kitabu kile, nafikiri ni Wafalme, anasema kwamba Sulemani akawa tajiri mkubwa mno, akafanya fedha kuwa kama mawe ya barabarani. Haya unaopiga wewe unahangaika kwamba nitakula nini, ugali unakupa shida. Mwenzio fedha zimekuwa kama mawe ya barabarani, hayo unaopita jiwe hilo, watoto wakienda shule viatu vinachakani kupiga mawe tu. Ni fedha za Sulemani. Lakini zile fedha zikamsababisha kuingia kwenye tamaa ya kuwa na wanawake wengi. Sema amen. Angalia unapofanikiwa usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Sasa Sulemani akafanikiwa sana. Kwa hiyo huyu anayetuandikia kwamba usiwe maskini sana wala usiwe tajiri sana, omba Mungu akupe chakula kilicho kadri ya uwezo wako. Omba Mungu akupe mafanikio ambayo ni kadri ya uwezo wako, utakayomiliki huo hayo mafanikio. Zaidi ya yote, shetani atayatumia mafanikio kukutoa nje ya uwepo wa Mungu. Amina. Amina. Mistari mingi hatujasoma, lakini ahadi za Mungu je, zinasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu zinasemaje? Zinasema mimi ni Mungu ambaye Mungu anayetaka kutubariki. Soma ile Kumbukumbu la Torati 28, anasema utakaposikiliza sauti ya Mungu kwa bidii, Mungu atakubariki. Mungu atakubariki baraka za kadha wa kadha kadha wa kadha kadha wa kadha. Lakini ukienda mstari wa 15 ile Kumbukumbu 28 anasema ukienda kinyume na hayo ninayokuagiza, haya ndiyo yatakayokupata: magonjwa ya kutisha, magonjwa yasiyokuwa na tiba. Maana yake ni nini? Maana yake kama Mungu hunaye, lazima uwe na shetani, na shetani kazi yake ni kuleta magonjwa yasiyo na tiba, lakini kazi ya Mungu yeye ni kuleta baraka na kukuletea maisha ya afya njema. Amen. Sasa hiyo ilikuwa ni rejea. Hebu tuje leo. Leo tulikuwa na mwenzangu tukaagiza, tukafika kwenye grocery tukaagiza soda, kwamba nipe soda fulani, nipe soda fulani.
Yule mhudumu akasema hivi, na huyu Yesu ulikuwa unamsema yeye atakunywa soda gani? Ni yupi kati ya nyinyi? Kati ya ninyi mnaokunywa soda, ni nani ambaye ni Yesu huyu ulikuwa unasema Yesu Yesu? Na Yesu atakunywa soda gani? Maana hawajatangaziwa habari za Yesu Kristo. Ni kijiji kilikuwa kimefunikwa na udunia. Sasa Morris Cerullo asema Mungu alijitukuza sana. Kila aliyekuja ni kiwete kwenye yule mkutano wangu, ni kiziwi, ni kipofu, wote walifunguliwa. Pigie Yesu makofi basi, usishangae. Shangaa. Wote, hakuna aliyerudi kipofu, hakuna aliyerudi kiwete, wote walifunguliwa. Kwa hiyo maana yake ni asema nikipita ile mitaa wanasema Mungu yule, Mungu yule, Yesu yule, Yesu yule. Asema nilipofika mahali pa kulala usiku, nikamwambia Mungu, kazi yako basi. Mungu akamuuliza Morris Cerullo, nilivyokutumia miujiza, ishara, leo unaniambia kazi yako basi? Amwambia Mungu, nimekuambia wewe sasa umejivuna. Wewe ungekuwa hawa wajingajinga wa huduma za leo, kila television ingekuwa inaonyeshwa kila mahali, angeita watu mje huku, huku ndio kuna Mungu. Sasa mwenzetu Morris Cerullo akasema, Mungu, kuanzia sasa tunaachana kwa kazi yako, si hatuachani kwa ajili ya mimi na wewe, mimi tunaachana na sitaendelea kufanya kazi yako tena. Mungu akamwambia Morris, kwani wewe unataka nini? Unachotaka kwangu ni nini, Morris? Unataka uwe kama nani? Sema afadhali ningekuwa mpole kama sifa za Musa. Alikuwa mpole sana duniani. Yule nafikiri kwamba hakukukosea kosea. Kwa hiyo na mimi labda niwe kama Musa. Akaambiwa Musa alifanya makosa, alipiga mwamba mara mbili na nilimwambia apige mara moja. Kwa hiyo Musa bado ni wa kwako. Sasa mimi sitaki tukosane, Mungu sitaki tukosane. Kwa hiyo Musa basi, huyo nimemfuta, huyo sitaki niwe kama Musa. Ambiwa sema mwingine, akasema nimejua mtu mmoja, mtu mmoja ambaye huyo nataka niwe kama yeye, Ibrahimu. Akaambiwa Ibrahimu mkewe alichukuliwa akabebwa akaingizwa huko ndani, ikaingilia kati, lakini nisingeingilia kati yule mtu angefanyiwa chochote. Je, unataka utaweza kuwa kama Ibrahimu? Asema mtu akichukua mke wangu nitamchapa magumi kweli. Akaambiwa ameshindwa yote. Bwana asifiwe. Lakini kwa nini nimetoa huo mfano? Nimeutoa kwa sababu mwenzetu alikuwa na akili. Kwa nini anasema sitaendelea na huduma? Maana angeendelea na ile huduma, kiburi kingemuota, maana yeye anaitwa Mungu, anaitwa Yesu. Na Mungu alisema utukufu wangu sitashirikiana na mwanadamu. Shauri ya kihuduma, huduma, ishara na miujiza mikubwa imetokea, ambapo hiyo angeendelea kuiendekeza ingemfanya achane na Mungu. Naona jinsi ambavyo usiwe na mafanikio makubwa yanayopitiliza. Sema amen. Ngoja nikueleze. Nikasema siku moja kuna kijana wangu alikuwa ni mtoto wangu wa kiroho, kaka yake Godfrey. Akawa ni mimi nimemshuhudia akaokoka. Akawa ameingia kwenye maombi ya siku 7 kabla yangu mimi. Lakini kumaliza zile siku 7, kumbe alikuwa bado hajaweza maombi kama yale, mzigo kama ule hawezi kuubeba. Matokeo yake namkuta jamaa ameingia mpaka leo bado akawa anarudi kule kule, anavuta bangi sasa hivi anakunywa na pombe. Sasa unaona mafanikio aliyoyataka ya kufunga siku nyingi, kumbe alikuwa bado hajafikia kiwango cha kufunga siku nyingi. Shetani alipomjia kama mtu ambaye ni mtu mkubwa, mtu anayestahili mangumi ya shetani, akakuta wala huyu hajastahili ngumi zangu, huyo kabebwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mafanikio pia yaje wakati pia wewe umekuwa kiroho. Nisikilize, wewe umekuwa kiroho, vinginevyo kiburi kitakuota. Waimbaji wengi mmeanguka, naomba mnisamehe, mmeanguka kwa sababu ya kiburi cha kuwa mimi ni star wa kuimba. Sema amina, mpigie Yesu makofi. Hata kama wewe ni mwimbaji, upigie Yesu tu makofi. Niko kwenye Waimbaji wengi wameanguka, wengi wameacha ndoa zao, na huko tukisema bado tunamtumikia Mungu. Mungu gani huyo? Jinga huo! Eti umeachana na ndoa kwa sababu eti wewe ni star wa uimbaji, halafu unakuja unafungua kikanisa chako cha shetani hicho. Waimbaji tafadhali. Kwa nini? Kwa sababu hii huduma alikuwa yeye kule ndiye alikuwa master star kule mbinguni. Kwa hiyo anapoona mnamwimbia Mungu, yani shetani anaona wivu, na nyinyi mmebweteka tu, mnaona kawaida, kumbe sio kawaida, mnatafutwa na shetani kama mfungwa aliyetoroka gerezani. Sema amen. Sema amen, mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo kihuduma inategemea kwamba umekuwaje kiroho, kwamba kila kinachotokea unamsukumia Yesu, unasema haya yote Yesu chukua wewe. Kiwete ametembea, umeimba, watu wamefanikiwa kupiga mikofi na nini na nini, sukuma kwa Yesu, mpe Yesu utukufu, mpe Yesu utukufu. Sema amen, amen, amen. Ngoja nikupe mfano. Kama kuna mtu aliyenyoshwa na Mungu ni Rose Muhando. Rose Muhando asingelinyoshwa na Mungu, angefikiri kwenye uimbaji yeye ndiye Mungu. Unanielewa ninachokisema? Angesema mimi katika uimbaji nimechukua nafasi ya shetani Lucifer katika taifa la Tanzania. Ikawa akipigiwa simu, njoo hudumu kwenye mkutano, anaweza kukuambia umeniwekea shilingi ngapi? Unaona tayari kiburi. Yaani hajui kwamba Yesu alisema nimewapa bure na nyinyi katoeni nini bure. Naomba nikwambie nini madhara ya mafanikio pia ya kihuduma. Ndipo akaenda kule Kenya akapandwa na mapepo, mapepo karibu afe, alibakia hivi. Ile ndiyo kiboko ya Mungu ikamnyosha mpaka leo. Sasa kila anachokifanya Rose Muhando anasema utukufu kwa Bwana, utukufu kwa Bwana. Lakini kwa nini? Kwa sababu aliingia kwenye anga ambazo sio za kimungu, ni anga za kishetani, kwa ajili ya kile Mungu alichompa kipawa cha kuimba kizuri. Tunaelewana? Ninatolea mfano tu waimbaji. Sema amina. Kwa sababu shetani ndiye alikuwa mwimbaji, na kilichomkosesha kukaa mbinguni ni uimbaji mzuri. Hivyo wewe utaimba kumpita Diamond, lakini yeye anajua kwamba huyu ni wa kwangu, na mpaka mataifa mengi yamemtambua. Akigeuka hivi, fedha zinakuja tu, fedha zinakuja tu, fedha zinakuja tu. Kakijana kadogo tu kahunihuni hata kamezaliwa Tandale pale kwa Mtongoni, lakini chenchi zimekubali na anafahamika mpaka huko kwa marais, huko kwa rais wa nchi anafahamika. Wakina Kanumba waliokufa, Kikwete alikwenda kuwazika, lakini kwa sababu yuko upande wa shetani. Sema nini? Kwa hiyo mafanikio uyaangalie mpendwa, sio kwamba Mungu hapendi tufanikiwe. Mungu anapenda tufanikiwe kwa viwango vikubwa mno, lakini anasema angalia, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Sema amen. Maandiko yanayotuonyesha kwamba Mungu anataka tufanikiwe. Hebu nisomee kitabu alafu tutaendelea na mengine. Nisomee kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili.
Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili.
Nimesema waraka wa tatu.
Waraka wa tatu sura ya kwanza mstari wa pili.
Sura yake ni moja.
Mpenzi, naomba ufanikiwe.
Mwenzetu huyu niliyemsema sasa hivi amelala. Je, hata kama angelikuwa amefanikiwa masenitela, mandege, mameli, yana kazi gani kwake? Hamna, hamna. Kwa hiyo afya ni kitu cha muhimu mno ambacho ndicho kinachokufanya uweze kumfurahia Mungu. Hakuna mgonjwa aliyoko Muhimbili, Amana, Temeke, Inyini kule Mwananyamala, sasa hivi yuko ICU anayeweza kumfurahia Mungu.
Kwa hiyo afya unayoendelea nayo ni kipimo cha kwamba Mungu amekufanikisha wewe kuwa na afya njema. Hebu mpigie Yesu makofi. Afya tu niliyo nayo inanisababisha niende mahali popote, nifanye chochote, niseme chochote, nile chochote. Kuna mtu ambaye sasa hivi umpelekee kile chakula unachokipenda wewe, yeye kwake hakipendi. Kwa nini? Afya yake ni mgogoro. Yaani wewe si unataka ile pilau? Wewe mtengenezee pilau nzuri tena ya kuku wa kienyeji, sio yale yale mavifaranga. Tengenezee kuku wa kienyeji ambapo kamekomaa vizuri, ukikapika harufu yote iko kule, ambapo wengine kwenye hiyo kuku ni jaribu. Lakini hebu mpelekee mtu aliyoko pale Muhimbili, hata kama sio ICU tu, hata kama ni malaria yuko kwenye wodi, anaweza kukuambia ondoa chakula chako hapa. Kwa nini? Afya yake ni mgogoro. Sema amen.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Sasa anasema ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya. Afya. Afya maana yake ni maisha yako yasiwe na migogoro migogoro. Leo mchungaji, ukiinuka kimeanza tena, kimeinuka. Kimeinuka wapi? Mungu anataka ufe kwenye uzee ulio bora, usio na migogoro.
Amen. Ndio.
Lakini kumbe Mungu anataka tufanikiwe katika nini? Mambo yote. Mwambie mwenzio mambo yote.
Mambo yote.
Mwambie mambo yote ni mafanikio ya maisha yetu yaliyo ya kimungu.
Mambo yote ya maisha yetu yaliyo
Yote.
Amen.
Yaani maana yake kuwa na gari nzuri ni yote, kuwa na nyumba nzuri ni yote, kuwa na duka kubwa ni yote, kuwa na supermarket kubwa ni yote.
Amen. Amen. Ndio.
Ndio maana sikutaka kuishia hapo kwamba mtu mwingine anasema naishi maisha maskini, ya umaskini ili niende mbinguni kama Lazaro. Acha ujinga wako. Yule alifanyika daraja la umaskini ili wetu hivyo, kama Yuda alivyofanyika daraja la kumsaliti Yesu ili sisi tuokolewe, lakini aende jehanamu. Sio kama eti nataka kama sijui nani nani yule Lazaro. Maana maskini alienda motoni. Maskini alikuwa jeuri, hakutaka kuokoka. Tajiri hakutaka kuokoka, alikuwa jeuri. Kwa hiyo akala jeuri yake, kaenda motoni. Sasa wewe umpate Yesu, upate na afya, upate na gari, upate na nyumba yako, alafu pia uingie mbinguni. Pigie Yesu makofi. Pia uingie mbinguni.
Amen.
Maana hivyo vyote, nisikilize, kwa nini anasema mafanikio yako yalingane na roho yako?
Amen.
Kwa nini haya mafanikio ya kimwili unayoyataka utayaacha?
Ndio.
Akina Nyerere wameacha mangapi? Akina sijui Mengi ambaye alikuwa ni mwenye makampuni ya IPP ameacha mangapi? Akina Bonnke, watu walikuwa wanahubiri Injili mpaka shetani mwenyewe, yani nywele zinasimama. Yuko wapi? Hajaondoka na chochote. Kwa hiyo anaposema mafanikio yako yaanzie rohoni.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe, hebu nisomee 6 Mathayo mstari ule wa 33. Na ndio haya haya Yesu anayotaka. Sio kwamba hataki tufanikiwe, lakini kama roho yako haijafanikiwa, alafu ngoja nitakuonyesha, yaani utasota mpaka utaingia mbinguni kama Lazaro, kama roho yako haijaweza kukaa vizuri na Mungu. Yaani mbinguni utaenda kama Lazaro, lakini msoto utasota.
Mathayo,
Yaani utakula makombo yanayoanguka kwa wale ambao roho zao zimefanikiwa. Yaani utakula makombo, makombo. Hebu sema makombo.
Makombo.
Maana roho yako hutaki kukua kiroho, hutaki kukua kimungu. 6:33.
Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Tafuteni kwanza, mtafute kwanza Mungu. Na ukishampata Mungu, Mungu amesema yeye atakubariki, sio utajibariki, atakubariki.
Amen.
Je, si sawasawa na hapa anaposema ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama roho yako ilifanikiwa.
Amen.
Kiwango cha mafanikio ya kimungu kinategemea roho yako imefanikiwa kwa kiwango gani. Zaidi ya Mungu anaogopa, ni afadhali usote tu ule vidagaadagaa ule viko vinini vitembele tembele, lakini uwe na Mungu uende kwenye milele mzuri kama Lazaro. Maana hutaki kukua, uwe wa kupanga. Lakini ukikua, maana yake unamtafuta Mungu zaidi kuliko kutafuta pesa. Haukuruhusiwa utafute pesa mpaka Jumapili. Umenielewa nilichokisema?
Amen.
Anawaambia wana wa Israeli, bali mtazishika amri zangu na kuzitenda. Amri zake moja inasema fanya kazi siku sita, siku ya saba hata anasema wala mjakazi wala ng'ombe wala mgeni wala nini mtumwa asifanye kazi yoyote. Siku ya ngapi? Ya saba. Ni hii ya leo. Lakini wewe unaanza kufight kutumia. Asubuhi tumeambiwa madhara ya kutumia akili zako, madhara ya kutumia akili zetu yanatusababisha tusote. Hivi vichenji vishilingi viwili vitatu utavishika, lakini dola bwana, kushika dola ambayo dola 100 ni mamilioni. Dola 1,000, dola 1,000, ukishika dola 1,000 ni mamilioni. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na kama Mungu yani utafanikiwa nje ya roho yako, maana yake ni lazima utamwacha Mungu. Wewe utafikiri bado uko na Mungu. Unajua hata Sulemani alifikiri yuko na Mungu, hata Samsoni alifikiri yuko na Mungu, akasema nitainuka kama mwanzo, nipambane na huyu nani na huyu na hawa jamaa wanaotaka wanaotoboa macho yangu, nitainuka kama mwanzo. Na wewe kuja kanisani unaweza ukaja, lakini angalia nini roho yako imefanikiwa kwa kiwango gani katika uhitaji wa kimungu. Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unajua, kwa sababu kiroho tuko chini, tuna fight sana kimwili. Yaani wewe nisikilize, wewe na mimi tungetakiwa tusifight sana, yaani tusitumie nguvu kubwa kutafuta utajiri. Ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe, tutasimama hapo hapo. Ngoja nikuonyeshe. Soma kitabu cha Isaya 60. Soma kitabu cha Isaya 60, nikuonyeshe kitu, nikuonyeshe kitu. Umefika Isaya 60?
Amen.
Okay, mstari ule wa 11.
Mstari wa 11. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Sikiliza, watu wakikuletea, sio wewe uende kuchukua, utakuwa mwizi, utachukua visivyo vyako.
Amen.
Watu wa mataifa, watu wa mataifa watakuletea.
Amen.
Watu ndio Mungu atakaowatumia ukikaa kiroho na Mungu kukuletea. Woo! Yeah. Yaani kwa sababu kutumia akili nyingi na nguvu nyingi ni kwa sababu uhusiano wako na Mungu ni mdogo. Anasema atawatumia watu kukuletea utajiri, kukuletea, sio kufuata, kukuletea watu. Hebu mwambie mwenzio watu. Hiyo imeingia hiyo. Watu kukuletea, sio kufuata, watu kukuletea. Watu wanakuletea vitu kwenye biashara yako. Watu wanakuja wananunua vitu, yaani Mungu anawaachilia watu.
Amen.
Watu wanakuja kushona nguo kwako. Hao ni watu wanaokuja kwako, sio wewe uwafuate, sio wewe utumie nguvu kubwa. Yaani ukikaa vizuri na Mungu, watu anawaleta, anawatuma wakuletee utajiri.
Amen.
Si mimi ninaletewa utajiri, mimi sitakuwa wa kawaida. Hilo neno nalisimamia mpaka litimie. Watu kuletewa, watu kuletewa, sio kufuata. Sasa kwa sababu hatuko vizuri na Mungu, ndio tunatumia nguvu nyingi mpaka tunavuka mipaka ya Mungu. Unajua ni nani yule?
Nani? Lutu. Lutu alikwenda mahali pasipo na Mungu, mwisho anaongeza hema, mwisho anajikuta amefika kwa maadui. Alipofika kwa maadui akatekwa, maana alikuwa anatumia nini? Akili. Lakini Ibrahimu akaenda jangwani mahali palipo na Mungu, yeye ndiye akaenda kumwokoa ndugu yake ambaye amekwenda kwenye bonde lenye kijani kibichi. Kuna vitu unaviona kama kijani kibichi, lakini je, Mungu yupo? Tumia nguvu kubwa sana kanisa. Yaani unatumia nguvu kubwa mno. Hivi unajua wewe ni zaidi ya Waisraeli. Waisraeli hawatumii nguvu kubwa, wanasimama katika ahadi ya Mungu. Nitainua na hata hapa tuliposoma ni kwa ajili ya Israeli, lakini sasa na sisi kwa sababu ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, na sisi pia tumeingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hili neno pia la nini, atainua watu walete utajiri, walete utajiri kwako. Ni wewe na mimi, nisimamie. Kaa vizuri na Mungu, toa zaka bila kumwibia Mungu, na ukiona vipi, muongezee Mungu. Mimi sasa hivi simtafutii Mungu chenji. Eti fungu la kumi linasema 125,000. Yaani ile tano naenda kutafuta chenji ili nimwekee Mungu. 5,000 naweka ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? Sasa mimi sio 500 naweka buku. Simtafutie Mungu chenji. Kwa hiyo mafanikio yangu yakija usinionee wivu. Pigie Yesu makofi. Nimeyasotea, nimepata ufunuo. Na wewe Mungu akupe ufunuo. Maana ninajua hizi hela zote mnazopata zimetoka kwa Mungu. Hazijatoka kwako mama Baraka, zimetoka kwa Mungu. Mungu akazipitishia kwako na akazileta kwangu. Ndio maana anasema utajiri utakujilia, yaani watu wataleta utajiri kwako, maana Mungu amepitishia utajiri hapa kwako, ili wewe sio wa kwako, huo utajiri uje kwangu. Sasa tunatumia nguvu nyingi ya kufuata utajiri mpaka Mungu vipindi vya katikati huji, unasema nakazana tu, nakazana tu, sijui chabani, sijui nakazana tu Pendwa, nilishona viatu mpaka ningeleta kibiongo. Leo sasa hivi hata ukinipa oda, labda kwanza naenda tunawaita vijana wangu kule Manzese, nileteni na oda nimeipata, alafu mimi sifanyi, alafu ninapata faida kuliko wao. Hebu mpe Yesu makofi, mwambie imegonga hiyo, maana nimejua ufunuo. Yaani nawaambia nitengenezeni kitu kama nitapata oda siku moja, nipate oda ya magereza, nawapelekea tu sample, tengenezeni. Mimi napiga tu msosi huko recreation, napiga msosi alafu natembea, tunawaambia tengenezeni, alafu leteni. Wakileta napata faida kuliko yeye aliyetumika. Mwalimu, hapo napo unaonaje hiyo? Anasema watu watakuletea, sio utaenda, watakuletea. Sasa inategemea uhusiano wako na Mungu uko kwenye kiwango gani.